Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Basi kama bado hujasubscribe, nikuombe tufanya hivyo ili tuwe pamoja siku zote na uendelee kupata taarifa za kimichezo zenye uhakika. Ligi Kuu Tanzania Bara limemalizika na tumeshuhudia klabu ya Simba ikiwa ndiyo mabingwa, huku Dar es Salaam Africans wakifanikiwa kushika nambari 2, huku Azam wakifanikiwa kushika nambari 3 na Namungo wakifanikiwa kushika nambari 4. Hawa ndio ambao watakwenda kuwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa. Hivyo ni wakati wa kila timu kupanga kikosi chake kuwa bora ili wasilete aibu kama iliyotokea msimu uliopita ambapo timu zote 4 hazikuweza kufanikiwa kufuzu kwenye makundi. Tumeona Yanga pamoja na Simba zilishiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hamna aliyefanikiwa. Tuliona Simba akitoka raundi ya kwanza, pia tuliona Yanga raundi ya pili akatolewa na Zesco. Tuliona Azam naye alitolewa pamoja na KMC. Sasa vilabu vyote hivi vimekuwa sasa hivi vinajipanga kufanya sajili zenye ubora wa hali ya juu. Sasa kiungo wa Yanga ambaye anaelezwa kuibukia ndani ya klabu ya Azam, na Azam inasemekana kwamba tayari wameshamalizana na kiungo huyo wa Yanga. Inaelezwa kuwa kiungo mshambuliaji wa Yanga Mohamed Issa Mo Banka tayari ameshamalizana na mabosi wa Azam FC kwa kusaini mkataba wa miaka 2 na kinachosubiriwa ni kutambulishwa tu. Kiungo huyo mara ya mwisho alionekana uwanjani akiwa na jezi ya Yanga katika mchezo dhidi ya Simba ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2 kabla ya kupotea kabisa, kisha kuonekana tena akiwa katika maandalizi ya mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la FA dhidi ya Simba ambao pia hakuweza kukaa hata katika benchi. Taarifa zinaeleza kuwa tayari kiungo huyo ameshamalizana kila kitu na Azam, hali inayosababisha kutoweka ndani ya timu yake bila ya kuwepo kwa taarifa zozote. Mo Banka mbona amesha saini mkataba na Azam muda mrefu, hawezi kubaki Yanga, na ndio maana siku hizi hata mazoezini haonekani kabisa ndani ya Yanga. Azam na mchezaji mwenyewe wanafanya siri hadi siku atakayotangazwa. Wamempa mkataba wa miaka 2, lakini hakuna atakayekuja kukubali katika kipindi hiki cha ligi ambapo bado halijaisha. Jambo hilo ndio limesababisha hata alivyokwenda Bukoba kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya Simba, mwalimu hakutaka kabisa kushughulika naye, na baada ya kurejea ndio amesusa kabisa. Baada ya kutafutwa kwa mchezaji huyo hakuweza kupatikana hewani, lakini kwa upande wa kocha wa Yanga Luc Eymael alisema kuwa hajui mchezaji huyo yupo wapi kwa sasa kwa kuwa hamuoni katika mazoezi kabla na kuelekea walivyoenda kule Morogoro, pia walivyoenda kucheza kule Iringa dhidi ya Lipuli, mchezaji huyo hakuweza kuonekana. Sasa hivi sijui chochote kuhusu Mo Banka kwa sababu haji mazoezini, hivyo ni ngumu kuwa na taarifa zake. Hata manager mwenyewe hajui yupo wapi. Ila tunachofanya ni kupambana tu kwa ligi ambapo michezo itakayofuata hapo baadaye, ligi likirejea tena. Hivyo ndivyo alivyosema kocha Luc Eymael. Hakuweza kuzungumza lolote kuhusiana na Mo Banka. Lakini taarifa ya ukweli inaelezwa kwamba Mo Banka tayari ameshamalizana na Azam na pia ameweza kusaini mkataba wa miaka 2. Tuliona Azam imekuwa inawawinda sana wachezaji ambao wanakuwa wamemaliza mkataba na Yanga. Tuliona walifanya hivyo kwa Frank Domayo Chumvi, ambapo mpaka sasa bado mashabiki hata pia na klabu ya Yanga inamtamani Frank Domayo. Lakini pia tuliona kipindi hicho kwa Didier Kavumbagu ambapo aliondoka pamoja na Frank Domayo. Lakini pia Yanga alishawahi fanya nao, Gadiel Michael alitoka zake Azam na kujiunga na Yanga. Hivyo vilabu hivi ndivyo ambavyo vimekuwa vinafanya kwenye upande wa usajili. Hivyo tusishangae kuona Mo Banka kujiunga na klabu ya Azam. Pia kuna wachezaji wengine ambao wanatajwa kujiunga na Azam kama Papy Kabamba Tshishimbi, ambapo Zaka Zakazi hakuweza kuzungumza kuhusiana na swala hili alipoulizwa kwamba Papy Kabamba Tshishimbi inaelezwa kwamba anakuja ndani ya Azam, lakini hakuweza kuongea lolote kuhusiana na hili. Unajua sasa hivi vilabu vingi vimekuwa vinaficha sana masuala ya usajili. Sijajua ni kwa nini, lakini siku ambayo wao watakuwa tayari basi wataweka wazi. Lakini ukweli Mo Banka tayari ni mali halisi ya Azam. Hivyo tusubiri kwa upande wa Papy Kabamba Tshishimbi itakuwaje, kwa sababu muda wowote timu itatangaza mchezaji huyo kujiunga na Azam au la. Tusubiri tuone. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia na uendelee kupata taarifa za kimichezo zenye ubora. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.